Kama unapata askari yeye ndiye ana handle mtu wa media kana kwamba ana handle jambazi ama ana handle mtu mwenye ajui. Na mtu amebeba vitu zake zote za media ako nazo, lakini unapata mtu anapiga mtu na uzuri, anapiga mtu mwenye amesoma na ako na akili. Yeye akitoka anaenda kwake, na yeye akitoka anaenda kwa ile super drum yenye amewekwa kama speaker. Tena akirudi kesho yake anawekwa kwa barabara. Akitoka kwa barabara ndio ameingia kwa super drum kama speaker. Hao watu wenye mnaona, hao watu wa media si wajinga bwana. Hao wanatoka wanaenda kwao, na nyinyi mnatoka mnapelekwa kwa masuper drum. Mkitoka mnakuja mnatoa base mkiwa nje.
Yes.
Mkishamaliza mnarudi kwa nini? Kwa masuper drum. Nyumba haina neti, nyumba haina chochote. Na mtu akiingia unafikiria anaingia kama mganga. Halafu yeye ndiye anapiga wa nini? Wanahabari. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, hao maaskari ndio wanakuharibia. And sometimes mimi ndio nimegundua kumbe AP, Kenya Police, hao kumbe ndio wanakaa kwa hizi masuper drum. Na tena ukifuata vizuri, ukiwafuatilia vizuri, zile mashamba zenye wanakaa, zingine hazina title. Hazina kabisa.
Wameiba.
Hata mwenyewe tu wakifuatilia vizuri, hazina. Wanakaa kwa mashamba za watu. Wakianza kufuatilia vizuri, utapata hata hizi zenye unaona hao watu wakikaa hizo kwa masuper drum hizi wanaenda. Na hizo ziko, si ati ni uongo. So, yani ni kwa hii serikali wale maskari wenye wamejengewa manyumba ama zile masel ni kama watu ni 20, lakini out of wanaishi kwa mashamba zenye hazina title deed. Ndio unapata hizo mashamba zenye hazina title ndio zenye wameweka zile masuper drum. Ndio zenye wanaingia. Lakini zile mashamba zenye wanajua hao watu zitafuatiliwa vizuri ndio zenye mpaka nimekuja kushangaa mpaka ile yenye iko pale ng'ambo ile ya nini? Ile yenye ile shule. Pia kumbe pia hiyo hata ikifuatiliwa vizuri itakuwa kama ile yenye ilikuwa nini Isiolo. So mimi naambia maaskari na ninarudia nikiwaambia hivi. Bwana, mkitaka kuwa watu wazuri, kaeni na watu kama binadamu. Wawafunze vile mtakaa. Hata utatoka kwa hiyo super drum, watakufunza mahali unaenda kukaa. Watakwambia chukua nyumba nje, kaa huko, acha kukaa kwa hiyo super drum. Hata ukileta girlfriend, unajiulizanga unampeleka wapi? Kumaanisha kama umechukua ufa ile yenye inakuanga na spika mbili, sasa ikubwa na kadogo, unaingia. Sasa akishatoka pale ni ile hasira yote anakuja kuweka kwa watu wa media. Hati sasa yani waue, wapige marisasi, alafu wakuje waseme sasa ni media isichukue. Like yule jamaa alikuwa anasukuma jana. Si ilikuwa tu ni wataka kuficha evidence kitu yenye wanataka kufanya. So mimi naambia maskari nikirudia. Na tena narudia nikiwaambia, mashamba zenye mnakaa hazina title deed.
Umeiba.
Na mme si bwana, hiyo kitu sijui hata naweza fanya aje, nime nini mahali unaweza enda upate hiyo story yote. Na si ati ni uongo naongea kitu ya ujinga hapa. Hawana kabisa. Na hizo mashamba ndio nimekuja tena kugundua kitu kingine ya pili. Kwa watu maaskari wa moja. Sasa ile mnalia ati watu wa pikipiki ndio wanavaa manguo sijui ngapi kwa mwili. Ndio ukuje sasa upate tena maaskari. Anavalishwa nguo karibu 20 kama mtoto mwenye ako na, yaani mtu mwenye ako na ugonjwa. Ndio akienda huko akirudi, anarudi akiwa na hasira zake. My friend, mimi nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, handle maskari wako vizuri. Ongelesha maskari wako vizuri. Awaongeleshe vizuri, hata wache awaongeleshe vizuri. Si ati ile kitu ya kukuja kuhanda kunini kuhanda mtu akiwa anachukua media, unakuja unamwanda, unataka kumfanyia vile unataka, unampiga. Na pia kwa kazi vile wewe umetumwa kazi. Wewe umetumwa kazi ya kutupa tear gas. Na yako kazi anachukua nini zake, news zake. Siku moja wewe mmoja tu huyo askari mmoja wewe ndio utakuja utafutwa kazi, utakuja kwa media uongee vile umesimamishwa kazi. Na hata uoni. Vitu zingine za aibu bwana. Mimi nataka kuambia hivi nikimalizia. Mimi nimechoka hii serikali ndio watu wanasema wako kwa serikali, lakini bado mjalia.
Na bado mjalia. Na bado mjalia. Mimi nawacha niwaambie, mkikuja mkiongea hapa sijui tuko kwa serikali. Bwana, nyinyi mko tu kwa serikali, sijakataa mko kwa serikali.
Wote wajalia.
Wacha wale wenye wako.